لله رب العالمين. يا رب إنا نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونتوب إليك، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu, tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kisha tumemsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi, na kisha tumehusiana katika kumcha Allah azza wa jalla. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika hao wacha Mungu, kwani wacha Mungu ndio ambao wanaomiminiwa rehema zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye kuipata radhi ya Mola na hatimaye kuingia katika janna. Mola akasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Allah ndio watakao. Na Mola subhanahu wa ta'ala katuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufikie hiyo daraja ya kufaulu na kufuzu kuingia katika uchamungu. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumelazimishwa kufunga ili tuweze kufika katika daraja ya takwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kupitia mwezi huu uliojaa rahma, mwanzo wake mpaka mwisho wake, umejaa maghfira mwanzo wake mpaka mwisho wa mwezi huu, na watu itku minan nar, watu wanaachwa huru na moto kuanzia Ramadhani ilipoingia na mpaka mwisho wake. Tunamuomba Mola subhanahu wa ta'ala atupe rehema zake. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe maghfira yake, na Mola hatimaye atuache huru tusiingie katika jahannam. Ndugu yangu Muislamu, tutafanyaje ili tuweze kuzipata radhi za Mola wetu, na hasa tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mola amemimina baraka zake, amemimina rahma zake, amemimina msamaha wake kwa wale wenye kutubia. Kwani yeye amenadi, amesema yeye ndio ghafiri dhambi, Wa qabili tawbi shadidi al-iqabi dhit-tawli. Anasema yeye Mola wetu ndio ghafiri dhambi, msamehevu mno wa kutusamehe madhambi yetu. Mola tunamuomba tusamehe madhambi yetu yote kwa baraka na ibada tunazoendelea nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa qabili taubi, na Mola yeye ndiyo mwenye kukubali toba zetu ambazo tunamlilia Mola tusamehe. Lakini akatuonya kwa wale ambao wanauchukulia mwezi huu mtukufu ni msimu unaokuja na kuondoka pasina kufanya lolote, akasema shadidil iqabi, kwa atakayefanya upuuzi kuzichezea fursa kama hizi, yeye ni mkali mno wa kuadhibu. Lakini akasema dhitauli, ni mwingi wa huruma, mwenye ihsani, mwenye ukarimu kwa yule ambaye atakuwa tayari kumkimbilia Mola wake. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. Kwani Mola ametangaza katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mola yeye muda wote anahitajia sisi twende kwake atukubalie yale ambayo tuliyomkosea atusamehe. Anasubiria ni wewe ujio wako wa kwenda kwa Mola wako. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Mola anataka kukusameheni, akubali toba zenu nyie mnalomlilia usiku na mchana. Muislamu, usiwe mbali na Mola wako, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mola anasema wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima, kuna ambao Mola anataka yeye atusamehe, wenyewe ndio anasonga mbele kwenda kuyatafuta madhambi. Tunakukumbusha fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Fasabbih, leta tasbihi, na ndio mwezi huo wa kukithirisha adhkar na tasbih. Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako na umtukuze, wastaghfiruhu, na umtake msamaha, innahu kana tawwaba, bila shaka yeye Mola ameendelea ni mwenye kukubali toba za waja wake. Na bila shaka hakuna malaika wa Mungu, sote wakosefu. Umepata fursa hii ndugu yangu Muislamu ya kufikiwa na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Acha kushughulika sana na shughuli za dunia. Hizi shughuli za dunia hizi zipo, na hakuna aliyokufa ambaye akawa amesema mimi nilikuwa nimemaliza shughuli zangu za dunia. Almautu yati baghtata, umauti unakuja ghafla, na huenda hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Hatujui kama tutafika tena katika Ramadhani nyingine, katika fursa kuna adhimu, fursa kubwa kama hii. Wallahu yuridu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Mola anasema anamuona mwanadamu kamuumba ni dhaifu, anataka kumpunguzia mizigo. Ni sisi sasa kurudi kwa Mola wetu. Ndiyo maana utaziona zile aya za somo zilipoanza, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ukiteremka nazo utaenda mwisho utasikia walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala akaingiza aya ya dua, haihusiani na masala ya saum. Alipoingiza aya ya dua fi khilali ayati saum, akaendeleza aya za saum. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alipomaliza akasema uhilla lakum lailata siyamu rafathu ila nisaikum. Walimadha? Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala apachike aya ya dua fi khilali ayati siyam, katikati ya aya za saumu? Kwa sababu Mtume anasema lisaili da'watu la turaddu, mwenye funga akiomba dua yake hairudi kutupu. Sasa hii ni fursa pekee, tuko katika mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefungua rehema zake, ametufungulia msamaha wake. Ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqabi dhitawli. Mola subhanahu wa ta'ala akasema wazi wazi, jamani, yeye ndiyo mwenye kusamehe madhambi. Ametuambia kwenye walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao wanaofanya machafu. Sote madhaifu tunayo tuliokurufisha Allah subhanahu wa ta'ala, laila wa nahar, siku na mchana. Sasa Mola anasema walladhina idha fa'alu fahisha, na wale ambao wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao, dhulumu wakaingia katika makosa, dhakaru Allah, wakamkumbuka Allah, walipomkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakaleta istighfari kwa madhambi yao. Mola anasema waman yaghfiru dhunuba, ni nani mwingine mwenye kusamehe madhambi illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye amesema ghafiri dhambi wa qabili taubi shadid al-iqabi dhit-tawl. Ndugu yangu Muislamu, hii fursa tulionao ya wahyi na uhai huu tulionao ndio huu, hatujui kama tena tutapata fursa nyingine. Yale matumaini ya kusema nipo nipo nipo, hayo ni mawazo yako wewe, lakini kwa Mola kuna siri imefichikana katika umri wetu. Tumia fursa yako hii. Mola amekwambia fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Leta tasbih, ndio wakati wa kudumu na adhkar, kuleta istighfar, Mola wako aweze kukusamehe. Ndugu yangu Muislamu, huu sio mwezi tena wa kupoteza. Duniani tumekuja kutembea kwa muda mchache sana, lakini muda wote tunaiacha dunia, na huko unapokwenda ni hizi fursa hizi. Ni'matani maqbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maqbulu fihima, watu watazipatia hasara kwazo neema hizo. Kathiru minan nas, sio watu wachache, ni watu wengi. Asihhatu wal faragh. Ndugu yangu, siha hii, afya ulionayo na nafasi yako unaitumia vipi? Afya yako unaitumia vipi? Siha yako unaitumia vipi? Hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu. Subhanallah, watu wanapoteza muda, wanazunguka, tembea tembea, hawana wao na shughuli zao. Basi hata kwenye shughuli yako sio ukae ulete tasbihi hapo hapo kwenye kazi yako, ukumbuke Mungu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, mtaje Mola wako, la ilaha illallah, la hawla, sababu ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam anasema hizi neema mbili watu watapunjika nazo. Mola anasema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faraghta fansab, ukiipata fursa itumie na kuitumia fursa, wa ila rabbika farghab, ni kujipendekeza.
Mzee wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, mwezi huu sio mwezi wa kupoteza fursa tena baina yako na Mola. Hem, tushughulike na vikao vya kheri. Leo utaona tayari hivi tuko katika kumi la pili, tumelianza. Watu ndio tunapoanza kukimbia mambo ya kheri na misikiti. Yaani uone kwamba yuridu Allahu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima. Yaani Mola anataka kusamehe, akubali. Sasa zile toba zetu tunazomuomba sisi ndio tunamkimbia. Wallahi watu tunamkimbia Mungu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayyan. Watu tunaanza sasa zile sala hatujai tena misikitini, tunakimbia zile swala za tarawih, zile ibada na kila kitu cha kheri tunakikimbia. Kana kwamba Ramadhani ni mwanzo mwanzo tu, jinsi inavyozidi kwenda ndio hatuna habari nayo. Tunakumbushana mimi na wewe, idha faragta fansab wa ila rabbika farghab, ukipata fursa usichezee. Mola anasema hivyo, na kwa Mola wako fursa yenyewe vipi utaitumia vizuri? Ni kujipendekeza kwake kwa matendo ya kheri, kutoa sana sadaka, kusoma sana Qur'ani, kuleta adhkari kwa wingi. Katika sura Al-Hijr Mola anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ibadi anni ana al-ghafur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Sema maneno makali. Nabii ibadi ya Rasulullah, waambie waja wangu ya kwamba mimi ni mpole mwenye kusamehe. Waambie waja wangu ni mwenye kusamehe mno, al-Ghafuru, lakini pia ar-Rahim. Tangazo lake yeye Mwenyezi Mungu na msamehefu mno na ni mwenye huruma sana. Wa anna adhabi, lakini adhabu yangu huwa adhabu alim, ndio adhabu yangu chungu chungu kali. Lakini ametangaza msamaha wake, anasamehe sana, ni mwenye huruma sana, lakini adhabu yake chungu sana. Ndio kule amesema ghafir dhambi wa qabil tawbi shadid al-iqabi. Kwa nini Mola amesema al-Ghafur ar-Rahim? Yeye ni msamehevu na mwenye huruma. Alimweleza maneno haya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa al-ghafur ar-rahim. Innahu huwa al-ghafur ar-rahim. Nabii ibadi anni ana al-ghafur ar-rahim wa anna al-'adhaba huwa al-'adhab. Ilikuwa ni tangazo hili. Anamwambia Mtume Muhammad aseme, qul ya ibadi alladhina asrafu, sema kuambia waja wangu waliopindukia katika kuniasi. La taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehema zangu mimi ni kubwa, la taqnatu min rahmatillah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mola wetu hachagui dhambi ipi aisamehe ipi aache, anasamehe yote. Kwa nini? Inna huwa al-ghafurur rahim, yeye Mola wetu ni msamehevu na ni mwingi wa huruma. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni katika waja ambao wataitumia Ramadhani yao vizuri. Tusifanye mchezo, hii ni fursa dhahabia, tusifanyie mchezo, tuitumikie ipasavyo, kuhudhuria katika durusi mbalimbali, majalis khair, Fika upotezi unavuna. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu qawli fa idha qara'ta al-Qur'an fa'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Tumalizia hotuba yetu kwa aya chache. Tumesema Allahu ni ghafiru dhambi wa qabilu taubi shadidul iqabi lil-qawl. Kwa yeye al-Ghafur Rahim, ni msamehevu mno na ni mwingi wa huruma. Piga hesabu kwenye mitaa yenu, nyumbani kwenu, ni wangapi ulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka jana, lakini hawapo Ramadhani hii. Kwani walikuwa hawana mipango kama yako? Wanayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tudumishe katika kheri. Katika Suratul An'am Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Nabii Muhammad, wa idha ja'aka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ewe Nabii wa Allah, wa idha ja'aka alladhina yu'minuna biayatina, watakapokuijia wewe Mtume Muhammad, khitabu ya Mtume Muhammad, wa idha ja'aka alladhina yu'minuna biayatina, pale ambapo watapokuijia wale ambao walioamini aya zetu, faqul salamun alaykum, Muhammad waambie amani hiyo juu yao. Kwa nini? Kwa sababu wameamini aya za Mwenyezi Mungu. Alafu waambie kitu kingine, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mola katika ufalme wake ameandika kwamba yeye ni mwingi wa rahma. Na Mtume anasema katika hadithi aliyopokea, alitufikishia na kutueleza kwamba Mola anasema inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika rahma zangu zimeitangulia hasira yake Mola Subhanahu wa ta'ala. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma, akasema annahu man amila minkum su'an bijahalati, ya kwamba hakika yoyote atakayefanya uovu miongoni mwenu kwa ujinga, thumma taba min ba'dihi, kisha akatubia baada ya kosa lile. Sababu tunaambiwa wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, ukifanya kosa fanya jema, lile jema litaenda kuondosha lile. Mola wa aslah, na akatengeneza, fa annahu ghafurur rahim. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala anatujua sisi ni madhaifu, tunakosea. Sasa ukiwa umefanya madhambi, ukimrejea Mola wako, alafu fa aslaha, ukatengeneza kule ulipoharibu, ukatengeneza, basi fa annahu ghafurur rahim, utamkuta Mola wako ni msamehevu. Yani kwa maana wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, hawarejei tena kule walipotoka katika madhambi na kutenda mambo mabaya. Ndugu zangu, katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kuna watu walioaga vimada vyao, kisema vimada au vishada, wanajua bwana, mwezi mtukufu wa Ramadhani unabidi kwanza uende kwenu, sasa usirudi tena kule. Oa usirudi, wala yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kuna watu wamefunza uongo, basi acha kabisa. Kuna watu wameacha mambo mbalimbali, ulevi, Walevi kweli kweli, eh? Lakini mwezi amejizuia, acha kabisa. Ndio safari yako hiyo, Mola anakuita sasa katika kheri, ndio fursa. Kama umeweza kuvumilia mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani hujalewa, kwa nini uliko tena ukitoka hujazini mwezi mzima wa Ramadhani, hujazini mwezi wa siwezi kufanya hivyo. Sasa si ndio uache kabisa, ndio fursa hii, la'allakum tattaqun, ili uweze kufikia daraja ya uchamungu. Kama tumeweza hivyo, kwa nini tusiweze katika kheri? Muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe. Hii ni fursa ya pekee yake. Wallahi, na tunamuomba Mola atufikishe katika Ramadhani na Ramadhani na Ramadhani nyingine na nyingine tena na tena, tukiwa na siha na afya njema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله تعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم.